Wengi hugeukia kwanza njia hizo za kibinadamu, njia hizo, njia hizo, tunakimbia tunaenda huko. Mimi pia nilienda, na kuna wakati kwa muda utaonekana kama umesaidika hivi, umepata msaada, alafu unashangaa baada ya muda inatokea shida nyingine. Kwa hiyo unarudi, inakuwa ni maisha yana mwendelezo kwa staili hiyo. Kwa hiyo hakikisha kama umeamua kumshika Yesu, usimwachie kwa gharama yoyote. Amen. Amina wapendwa. Injili ya Marko sura ya 10. Injili ya Marko sura ya 10 ile aya ya 46 hadi 52. Wanaanza kusali, mambo yakikataa, wanaamua kwenda kwa washirikina. Sasa hao ni mbaya sana. Afadhali wale ambao tulianzia kwa washirikina, sawa? Alafu baadaye tukaja kwa nani? Kuliko mtu ambaye amekuwa na sali alafu anaacha, ameona huko hakuna msaada, anaenda huko kwa waganga, kwa washirikina. Ni mbaya zaidi, mbaya zaidi. Lakini pia wapendwa, sio kitu kizuri. Jumapili ninawahi misa ya kwanza, na unajua tunataka iende spidi, hatutaki mahubiri marefu. Alafu nikitoka hapo kwa mganga Bagamoyo, angalia, nimeanzia kanisani, sawa? Alafu angalia naenda kumalizia wapi? Kanisani nimetoa 500 au 200. 200 nyingi, 50. Lakini kwa mganga kutoa 200,000, wala sijiulizi mara mbili, na bado nimesafiri na ile nauli na ule muda, na bado nikifika mganga akasema subiri, sina wasiwasi, nitasubiri. Kanisani tu ibada ikichelewa kidogo, unashangaa jitu linatoka limevimba. Unawahi wapi? Hebu sema na jirani yako, hivi unawahi wapi?
Unawahi wapi? Nashangaa.
Wahi wapi?
Dadeki. Nazungumzia ibada ya misa.
Umefika? Hebu soma hapo. Soma hapo. Tutamalizia hapo kwa leo.
Marko 10.
46 hadi 52.
Wakafika Yeriko.
Wakafika Kigamboni.
Hata walipokuwa wakishika njia ya kutoka Yeriko,
Hata walipokuwa wakishika njia ya kutoka kwenye pantoni waende Antiokia,
pamoja na wanafunzi wake,
yeye na wanafunzi wake,
na mkutano mkubwa,
Kumbe kuna na wengine nao walikuwa wanafuata.
Mwana wa Timayo, Bartimayo, yule mwombaji wa kipofu.
Ndio. Bartimayo, Kuna kiwete mmoja, ndugu dada unasoma. Dada unasoma vizuri, ujue kwenye mtandao huko watu watashangaa. Haleluya. Yule Bartimayo, angalia vizuri hizo spelling. Yule Bartimayo kipofu ambaye kazi yake ilikuwa amekaa pale, saidia baba, saidia, na choki, amekaa pale. Saa ile na muda ule Yesu akapita ile njia. Kumbuka somo letu linasema jipe moyo, usiogope. Alikaa kwenye ile hali ya upofu muda mrefu sana, miaka mingi ilipita, ni kipofu, lakini alikuwa anasikia na alikuwa anaongea.
Siku hiyo amekaa pale kama kawaida yake, akasikia kuna watu wanapita.
Alikuwa ameketi kando ya njia, naye aliposikia ya kwamba ni Yesu Mnazareti, alianza kupaza sauti yake na kusema,
Sawa kabisa. Ni ngoja sasa na kusema sasa, unisikie na kusema, Yesu unihurumie, unirehemu. Sasa weka pause, utaanzia hapo baada ya hilo neno Yesu unihurumie. Huyu ndugu aliuliza, jamani, kuna kitu gani kinaendelea? Mbona nasikia fujo na watu wengi, ni nini kimetokea leo? Wakamwambia ni Yesu wa Nazareti anapita. Ghafla yule kipofu, Biblia inatuambia akaanza kupaza sauti, akaanza kuita. Kwa lugha nyingine, huyu kipofu alikuwa na taarifa kwamba kuna mtu anaitwa Yesu. Sawa sawa, ni kama story tu zilishapita mtaani kwamba jamani, kuna kijana huko ametokea anaitwa Yesu, anafanya miujiza bana, watu wanaona, mabubu wanazungumza, watu wanapona, mapepo yanaenda, watu wanafunguliwa. Huyo mtu anaitwa Yesu, ukikutana naye. Kwa hiyo inawezekana kuna mtu alikuwa anaenda pale kila siku anamsemesha, anasema Bwana, unajua wewe ukikutana na huyo kijana anaitwa Yesu ndio utaona wewe. Utaona wewe. Kweli mimi nitaona. Sasa wapi? Yuko huko mahali hawezi kwenda, hawezi kusafiri, hata angefika yamkini hana nauli, ni kipofu, hana mtu wa kumsaidia. Sasa kwenye hali ambayo hatarajii, ghafla anasikia Yesu anapita hapa hapa leo. Jamani, Yesu kakumbuka mtaa huu leo. Hivi ninyi ni kweli ni huyu Yesu nasikia habari zake anapita hapa? Kamwambia ndio. Kipofu akasema usinitanie. Inawezekana alirusha ile bakuli yake. Akaanza kuita Yesu unihurumie. Aliita kweli. Akaendelea kuita kipofu,
Yesu nirehemu.
Yesu ni rehemu.
Na wengi wakamkemea ili anyamaze.
Sasa hapa kuna shida. Mwambie jirani yako kuna shida. Hebu twende polepole. Mimi ndio kipofu, sio? Sikuiti wewe, namuita nani? Wewe unaninyamazisha kwa ajili ya nini?
Roho mbaya ili asione.
Mimi ndiye ninayeita. Hebu sema na jirani yako. Mwambie mimi ndiye ninayepiga kelele na nasumbuka na nini?
Mwasho.
Mimi ndo kipofu. Nataka Yesu anirehemu. Wewe unaninyamazisha. Mimi ndiye mwenye changamoto. Mimi ndiye naijua mahali ninakopita. Mimi ndiye naijua maisha yangu namna yalivyo. Mimi ndo najua hali yangu ilivyo. Nikipiga picha saizi najua nyumba yangu ilivyo. Mimi ndiye mwenye uhitaji na mimi ndio nahitaji Yesu anisaidie. Wewe unaninyamazisha. Tabu yako ni nini? Tatizo lako ni nini? Hivi kweli ningeita jina lako wewe utanisaidia? Isitoshe tuko wote, wewe na mimi siku zote. Leo hii nimesikia habari za mtu ambaye nimejua ana msaada, na leo neema imenitembelea, kapita karibu na mimi, nawezaje kupoteza hii fursa? Bartimayo akasema usinitanie. Ni ngumu kunyamaza. Watu wakamnyamazisha, nyamaza we kipofu, huwezi kumfikia Yesu wewe, huwezi kumwona Yesu. Inawezekana mwingine alimwambia unajisumbua. Ni kama ambavyo inawezekana pia unakuja, wakati mwingine tunakuja hivi kwa Yesu, watu wengine wanaona kama tunapoteza muda. Wengine wanaona kama Hatuna cha kufanya, hatuna kazi, hatujasoma hivi, kuna vitu hatuna, ndio maana tuko hapa, tuna shida. Mmoja akanichekesha akasema, nyinyi ni wagonjwa. Kwa hiyo wenye matatizo ndio wanaenda huko kwenye maombi, wanapiga kelele, wana shida wote wale. Hajajua kama wengine tunaweza kumwajiri, hajui. Inawezekana hata wewe umesikia hizo kelele hapo mara nyingi kwenye masikio, na inawezekana zinakusumbua. Habari njema jioni ya leo, wewe ndio unayejua unachotafuta.
Amen.
Inawezekana watu wanakudharau, hiyo isikusumbue. Endelea na Yesu wako. Mtikise jirani yako, mwambie endelea na